Huu ni usajili ambao Yanga wana kama kwa sababu tayari inathibitishwa wachezaji wanakwenda.
Eh.
Yanga wanaenda mbele ama wanarudi nyuma kwenye usajili kama wa hawa wachezaji wawili?
Sioni sehemu ambayo wanataka kwenda kwa sababu amezungumza kamanda kitu kizuri sana. Yaani una mtu tayari yupo hachezi.
Mm.
Na kipindi ambacho yupo kuna mtu alikuwa sio eneo hilo, amecheza eneo hilo ambalo tayari lina mtu yuko hapo. Tunazungumza Nkane amecheza upande wa kulia na Kibwana yupo kwenye timu.
Mm. Mm.
Leo naenda kuongeza beki mwingine wa kulia upande ule ule ambao tayari una mtu. It means kwamba aliyeko nyie hamumuamini. Yaani ni kwamba Kibwana haaminiki tena Young Africans. Yaani hiyo ndo tafsiri rahisi. Na hapa kikubwa ni Kibwana tu kuangalia dirisha dogo analitumiaje kwa mazingira ambavyo yako mpaka sasa hivi unaona kabisa hapa hakuna tena uwezekano wa kucheza. Anaenda Mwenda ambaye amekimbia vita Simba baada ya kuahidiwa atacheza, baada ya kutia wino tu ambaye uliambiwa hata kuwa sehemu ya timu, naye akaudondosha wino kwamba sasa huyu ndo atakayekuwa regular starter, utasubiri kama ilivyokuwa mwanzo.
Mm.
Hapana, acha niondoke. Ameenda sehemu nyingine na kwenye mambo yamekuwa magumu. Sasa unawaza unaenda sehemu ambayo tayari ina Kwasi ambaye ana uhakika wa kucheza, hata akikaa nje miezi miwili akipona anarejea kwenye timu, unarudi tena kwenye mbao ndefu. Na ukiangalia mkataba ambao yuko nao Young Africans ni msimu huu ukiisha tu anarudi zake alikotoka. Kule na wenyewe wanafanya maboresho ya kikosi vile vile.
Ndio. Wanasajili na wao.
Huku ukikosa nafasi ya kucheza it means kule na kwenye mambo yatakuwa magumu hivyo hivyo. Kwa hiyo kuna muda wachezaji wanatakiwa kupata timu ambazo wana uhakika wa kwenda kucheza. Sio kwenda kwa sababu unahitaji kuwa na CV nzuri, nimecheza Simba, nimecheza Yanga, sio nimecheza sijui wapi wapi. Angalia mahali ambapo utakuwa una uhakika wa kucheza zaidi na kucheza kila siku. Tunazungumza, tunataka kuona wachezaji wetu wanacheza nje ya hapa. Ila wachezaji wetu wengi wanatamani kucheza Simba na Yanga, sio nje ya hapa.
Mm. Na Yanga.
Wao wanawaza Simba, Yanga. Kwa hiyo ukiangalia namna ya sajili zinazofanyika, mi bado sioni kama kuna kitu chochote ambacho kinaongezeka kwenye club.
Na
Unawaza Kevin Nashon kwenye eneo la midfield. Una mtu kama Jonas Mkude hachezi.
Mm.
Yupo na hachezi.
Kuna Shua Boy pia yupo.
Una Shua Boy anapata nafasi mara moja moja ya kucheza. Unaongeza mtu mwingine ambaye anakuja kwenye eneo hilo akati timu yako ina zaidi ya midfielders watano. Wako na wengine ambao hawapati nafasi kabisa kama wakina Mkude. Unawaza hii timu inataka kuongeza.
wakina Ndambwile wapo. Au wanataka kitu kipya.
Unawaza hii
Kuna kitu Yanga wanakihitaji kipya kwa mtu kama Kevin, umri wake ukiangalia anajua ligi ilivyo.
Jonas Mkude haijui ligi.
Shua Boy haijui ligi.
Haijui ligi.
Maana naye yupo kitambo.
Yaani ni watu ambao mimi sijajua ni kitu gani wao wanakikusudia kwenye
The issue ni kwamba sio kusajili kiungo kwa sababu una viungo wengi, Evans.
Mm.
Ni kweli Yanga wana viungo wengi, lakini wana uhitaji na kiungo wa chini, mzuiaji. Sasa huyo kiungo anatakiwa kuwa ni bora kuliko hao akina Andambwile, kuliko hao akina Jonas Mkude.
Ndo swali likaja, je, huyu Kevin Nashon ana huo ubora ambao hao wengine
Hapo sasa
Ndio utuambie kama mchambuzi.
hawana?
hapana, hapana, hapana.
Hana huo ubora.
Hapo si afiki. Nadhani Simba Yanga walitakiwa kupata kiungo wa chini ambaye atakuja kukompiti haswa na Khalid Aucho. Sasa kwa jinsi ligi yetu ilivyo, sioni huyo kiungo ukiwa unampata hapa Bongo kiukweli. Nadhani Yanga kwenye eneo la midfield walitakiwa kuangalia nje zaidi. Na nimesikia taarifa sasa hivi wanahusishwa na Avi Osete kutoka Lupopo. Maybe wakimpata Osete anaweza akawasaidia. Ni mtu ambaye anaweza.
Osete atakuwa kama nani Boka.
Boka ni mzuri, sema injury.
Ndio ninachomaanisha.
Ndo hicho eh.
Sasa
Mimi sikumaanisha kwamba ni mbaya.
unaleta mchezaji anacheza wiki.
sawa. Lakini kwa Israel Mwenda naweza nikaelewa kwa nini wamemsajili, kwa sababu Israel ni kama alivyozungumza kamanda, ana mentality ya kupambana.
Mm.
Yeah.
So mimi nimemuona kwa mara ya kwanza akiwa KMC. Unajua alikuwa anapambania nafasi na Kevin Kijili.
Mm.
Ilikuwa ni toe to toe, yani mguu wa chuma mguu wa roho. Kijili alikuwa anacheza sana, baadaye alipokuja kupata injury kidogo, Israel Mwenda aka take over. Kijili alivyorejea hana tena namba kwenye ile position. Baadaye wote wakapata transfer. Mwenda akawa ameondoka ameenda Simba. Ameenda Simba amemkuta Kapombe. Umeona eh? Uliona competition jinsi ilivyokuwa pale.
Akashindwa akakimbia. Wewe ni mpambanaji lakini pale akashindwa kupambana akakimbia. Akaenda Singida.
Inategemea unapambana na nani sasa. Unapambana lakini unapambana na nani?
Sasa huu hapa kuna yao hapa sasa.
Sasa mimi nachokiona zaidi, Yanga walikuwa wana demand ya kupata fullback.
Huko anakoenda kuna yao.
Na fullback mwenyewe kwa jinsi walivyo sasa hivi nadhani walitakiwa kupata fullback wa mzawa, umeona eh? Na ukimtazama Mwenda ni versatile, anaweza kucheza kushoto na kulia. Na kama Yao atakuwa yuko fit, means Mwenda atatakiwa kwenda kucompete na Boka, ambaye Boka naye ni injury prone sasa hivi. Leo yupo, kesho hayupo. Na kusema ukweli msimu huu Kibabage ameisha. Yaani ameisha kweli kweli.
Na Hansi tukumbuke pia Kibwana huyo huyo pia anaweza kucheza kushoto na kulia.
No, lakini kwa
Na acheze.
Una Kibwana, the issue
umri wake
Kibwana ni kushoto.
Kushoto na kulia na acheze.
Kibwana mimi unajua mimi changamoto Kibwana changamoto ya Kibwana ni moja, going forward hana impact.
hata Mwenda naye ni hivyo hivyo pia.
Kibwana ni mzuri defensively, yani atakukaba kama ruba, lakini going forward
Na
Lakini wachezaji hawawezi
kuna namna
Kwa hiyo unataka kusema kwamba uchezaji wa Yanga ambao sasa hivi wanatumia wing back ndo ambao unamkosti Kibwana?
ukiangalia style ya Yanga wanaocheza sasa hivi wanahitaji kuwa na fullback au wingback ambao wana uwezo wa kuoverlap, kwa sababu Yanga sasa hivi hawachezi na mawinga typical, umeona eh? Viungo wao ambao wanakuwa pembeni wanahitaji zaidi kuingia ndani zaidi. Kwa hiyo kama viungo wanaingia ndani, unahitaji kuwa na mafullback ambao wana uwezo mkubwa wa kuoverlap, tunasema hybrid fullbacks, umeona eh? Na nikitazama kwa Israel Mwenda na Kibwana, naona Mwenda ni mzuri kwenda mbele kuliko Kibwana. Kibwana sio kama haendi, akienda kule hamna impact, yani cross zake hazina macho, and then kwenye 1v1 ana struggle. Ni mzuri defensively, yani defensively akiamua kwamba wewe mshambuliaji, wewe winga utembei, kiukweli atakupa wakati mgumu.
Sasa tunarudi kamanda, utuambie huu usajili ni wa Said Ramovic ama ni viongozi
naam. Usisahau Yanga na mkurugenzi wa ufundi.
ambaye amesha
Yuko pale Mwalimu ambaye ndo shughuli zake, ameona kila
Mwalimu yupo.
kwa kushauriana na kocha ama anafanya afu kocha atapewa taarifa tukirudi.
kitu na anaijua ligi. Tukirudi.
Sasa.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.